Yes, mtazamaji wa SNS, right now nipo na Nahreel. Of course mnafahamu kwamba wameanzisha ligi yao. Kwanza hongera sana bro.
Nashukuru, nashukuru sana, bless up kabisa, nashukuru sana.
Ni kitu kikubwa sana. Okay, tukipenda kufahamu kwanza timu yako labda una plan ya labda kuifikisha kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kwa mbeleni.
Yes. Sasa hivi tuko daraja la tatu na tuna imani tutafika huko tunapotaka tufike, na tunataka tufike kweli ligi kuu. Kwa hiyo tutajitahidi tufike, tuna mipango hiyo kabisa.
Okay. Katika hatua za kuwapata wachezaji labda mlitumia mbinu gani kusajili au vipi?
Hiyo ni timu niliikuta ina vijana kwanza wachache. Kwa hiyo mimi nikaiwekea nguvu, vijana wakaanza kuisikia, wakaanza kujiunga kutoka pale Kawe walipojua mimi nimeanza kusaidia timu fulani. Kwa hiyo wakawa wanajitokeza kila siku, wanakuja vijana, bwana tunataka kujiunga kwenye timu yako na nini. Kwa hiyo na vijana 38 mpaka sasa hivi. Yes.
Nahreel ni mwanamuziki lakini pia umekuwa na mapenzi makubwa sana na soka. Yeah, na pia unacheza.
Kabisa kabisa.
Okay, tukipenda kufahamu unazungumza kwa sababu tunaona sasa hivi pia mwanamuziki Alikiba pia amejitia kwenye soka.
Yes.
Unazungumziaje issue nzima ya Alikiba kujiunga na timu ya Coastal kwa upande wako kama mwanasoka pia?
Mimi nadhani sijawahi kumwona Alikiba akicheza, lakini watu wanasema Alikiba ni mchezaji mzuri sana. Na naamini ukimwangalia tu mwili wake unamwona huyu ni mtu wa mpira. Mimi namtakia tu career kubwa. Unajua sasa hivi atakuwa anachezea ligi kuu. Kwa hiyo tunamuona na muish apambane, namuwish good luck. Najua atafanya vizuri kwa sababu ni mchezaji mzuri. Kwa zile sifa nilizozisikia najua atafanya vizuri. Yes.
Wewe namba ngapi uwanjani?
Mimi ni namba 9 au 10. Hizo ndo namba ambazo nacheza kwa uhuru kabisa.
Na ikitokea labda timu pia ikasema Nahreel njoo jiunge na timu yetu, timu kubwa ya labda ligi kuu, utaenda?
Kwa sababu yani kwa mapenzi ya mpira naweza nikasema sawa, lakini kwa muda ambao position ambao mimi nipo naweza nikawaangusha timu kwa sababu ya ule muda ambao sasa hivi sina ule muda full time wa kukaa na kwenye kambi na kufanya mazoezi. Lakini kwa mapenzi ya mpira kwa kweli ningetamani, ningesema da, I wish nije hata sasa hivi, lakini kutokana na ile position ambayo ninayo kuna vitu vingi vitanikwamisha mimi kuwepo kambini, kuhudhuria, kuwa na full time mazoezi. Yeah.
Cha mwisho kwa mashabiki.
Mimi kwanza nashukuru sana kwa watu wote waliojitokeza leo kuja kuona tumefungua ligi yetu mpya na tumepata support kubwa sana kutoka kwa ma sponsors na watu wadau wengi wanaosupport. Mimi nashukuru, ni kitu ambacho tunajaribu kusaidia vijana wa mtaani wenye vipaji kushowcase, kuongeza thamani pia mtaani. Kwa hiyo nashukuru sana.
Pamoja sana. Yes, mtazamaji wa SNS, ilikuwa naongea na Nahreel. Of course mnafahamu wameanzisha ligi yao. Cha msingi ni kwa support tu. Mimi hapa ni Esco, baki na sisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.